Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti ya habari zinazoenea katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni kwamba polisi waliweza kuzunguka kanisa la Kirumba Mwanza na viongozi wa Chadema kukamatwa siku ya leo. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti au habari hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Hali ya kisiasa jijini Mwanza iliingia katika hali isiyotarajiwa Jumapili hii baada ya polisi kulizingira kanisa Katoliki la Kirumba Mwanza, ambako chama cha upinzani cha Chadema kilikuwa kimepanga kuadhimisha siku ya mashujaa ya Chadema inayofanyika kila mwaka katika kanisa hilo. Siku ambayo ilitarajiwa kuwa siku ya kumbukumbu na umoja iligeuka haraka na kuwa mzozo mkali. Viongozi wakuu na makumi ya wafuasi wa chama hicho cha upinzani waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi kabla ya kumbukumbu hiyo kuendelea. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na chama hicho cha upinzani, polisi walizingira eneo hilo tangu alfajiri na kuwazuia viongozi na wanachama wa chama hicho wote kuingia uwanjani kutekeleza tukio hilo lililopangwa. Uamuzi huo uliwashtua wakazi wengi ambao walikuwa wamefahamu kuhusu maandalizi ya siku hii na ulichochea wimbi la wasiwasi na uvumi kuhusu nafasi iliyopo kwa siasa za upinzani katika hali ya hewa ya sasa ya Tanzania. Chadema imethibitisha kuwa miongoni mwa waliokamatwa ni viongozi wakuu wa mikoa akiwemo katibu wa kanda ya Victoria Zakaria Obad, mwenyekiti wa jimbo la Nyamagana Charles Chinchibela na katibu wa Nyamagana Amos Ntobi. Mbali na maafisa hao wakuu, wanachama wengine wadogo wadogo zaidi ya 20 wa chama hicho pia waliripotiwa kuzuiliwa au kukamatwa. Kukamatwa huko kulimaanisha kwamba siku iliyokusudiwa kwa ukumbusho na mshikamano badala yake ikawa hadithi kuhusu makabiliano nje ya kanisa hilo, madaraka na maana inayopingwa ya uhuru wa kisiasa. Kwa Chadema, Mashujaa Day hii yao ina muhimu wa mfano. Ni siku iliyotengwa kwa ajili ya kuwaenzi wanachama wa chama hicho waliopoteza maisha au kuvumilia mateso katika harakati za kuleta mabadiliko ya kisiasa na nafasi ya kidemokrasia. Kuzuia tukio hilo kunazua maswali mazito, sio tu kuhusu uhuru wa kukusanyika, bali pia kuhusu umbali wa sauti za upinzani zinaruhusiwa kutekeleza vitendo vya ishara vya ukumbusho katika utamaduni wa kisiasa wa taifa. Waangalizi wanaona kuwa kuzuia tukio kama hilo kunahatarisha kutuma ishara pana na mbaya kwamba vyama vya upinzani vinanyimwa nafasi zile zile zinazofafanua demokrasia nchini. Haki ya kukusanyika kwa amani, kukumbuka dhabihu zilizopita na kusherehekea utambulisho wa pamoja wa kisiasa ni msingi wa utendaji wa kidemokrasia. Haki hizo zinapopunguzwa, inazidisha hofu kwamba uwanja hauko sawa na kwamba wingi unadhoofishwa. Wananchi waliotarajia kushuhudia maadhimisho hayo ya upinzani walionyesha kusikitishwa kwao na tukio hilo, wakisema walitarajia kuona tukio lenye msingi wa heshima nje ya kanisa hilo leo, historia pamoja na umoja. Baadhi wametoa wasiwasi kwamba hatua kama hizi zinaweza kuzidisha mgawanyiko katika wakati ambapo Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi muhimu mnamo Oktoba mwaka huu 2025. Hisia kwamba vyama vya upinzani vinakabiliwa na vikwazo ambavyo havitumiki kwa usawa kwa vingine tayari vimezua wasiwasi katika mazungumzo ya umma. Wakati huo huo, kutokuwepo kwa taarifa rasmi kutoka kwa polisi kumeacha nafasi ya uvumi. Bila maelezo ya wazi, maswali yameongezeka. Hili lilikuwa suala la usalama ama je, ulikuwa uamuzi wa kisiasa? Watu wamejiuliza, au ilikuwa ni taswira ya wasiwasi mkubwa ndani ya jimbo kuhusu mikusanyiko iliyoandaliwa na vyama vya upinzani? Hadi uwazi utakapoweza kutolewa, masimulizi yanaendelea kupingwa na ukosefu wa uwazi wenyewe unakuwa sehemu ya tatizo. Chadema kwa upande wake imesisitiza kuwa itaendelea kupigania haki za wananchi na kudai nafasi ya kujieleza kisiasa kwa chama hicho cha upinzani bila kujali vikwazo vyovyote. Azimio hili linaangazia vuta ni kuvute inayoendelea kati ya matakwa ya upinzani na mamlaka ya nchi, hali ambayo imefafanua sehemu kubwa ya maisha ya kisiasa ya Tanzania katika miaka ya hivi karibuni. Zaidi ya kukamatwa mara moja, tukio la Mwanza linatafsiriwa kama mtihani wa dhamira ya Tanzania katika demokrasia ya vyama vingi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaeleza kuwa kuvumiliana kwa upinzani na kuheshimu shughuli za upinzani ni viashirio muhimu vya afya ya demokrasia. Mikusanyiko ya upinzani Kuzuiwa na viongozi wao kuwekwa kizuizini inadhoofisha mtazamo wa haki na usawa mbele ya sheria. Kwa muda mrefu, matukio kama haya yanahatarisha kuharibu uhalali wa michakato ya kidemokrasia. Ishara ya kuzunguka kanisa pia imevutia umakini. Maeneo ya kidini mara nyingi huonekana kama sehemu zisizoegemea upande wowote, mahali pa kukimbilia na jamii. Kugeuza nafasi kama hiyo kuwa msingi wa makabiliano ya kisiasa kunaongezea hisia za ukiukaji zinazohisiwa na wananchi wengi. Hata hivyo, inapendekeza kwamba hata nafasi ambazo kawaida huonekana kama takatifu hazina kinga kutokana na ushindani mkubwa wa siasa. Wakati nchi ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba, matukio ya Mwanza yanavuma mbali zaidi ya mkoa huo. Wanazungumza na mapambano ya kitaifa kuhusu aina gani ya demokrasia ambayo Tanzania inataka kujenga na jinsi demokrasia hiyo itajumuisha. Je, sauti za upinzani zitapewa nafasi ya kujipanga, kukumbuka na kufanya kampeni, au vikwazo vitakaza zaidi kupunguza nafasi ya ushiriki na mjadala? Maswali haya yataunda mwelekeo wa miezi ijayo. Wananchi na mashirika ya kiraia wanafuatilia kwa karibu. Baadhi wanaamini kukamatwa kwa Mwanza kunaweza kuchochea mshikamano mkubwa miongoni mwa wafuasi wa upinzani wanaojiona kuwa wametengwa kimakusudi. Wengine wanahofia huenda ikazua hofu na kuwazuia watu wa kawaida kujihusisha na siasa za upinzani kwa kujali usalama wao wenyewe. Mvutano kati ya uhamasishaji na vitisho huenda ukachukua jukumu muhimu katika jinsi msimu wa kampeni unavyofanyika kwa sasa. Mwelekeo unageukia serikali na taasisi zake. Maelezo ya wazi kutoka kwa mamlaka yanaweza kupunguza mivutano, lakini ukimya au kuachishwa kazi kutaongeza kutoaminiana. Kuamini taasisi ndio msingi wa udhabiti wa kisiasa, na kila tukio linaloondoa uaminifu huo huwa chanzo cha kutoridhika zaidi. Hatimaye, hadithi ya siku ya mashujaa hii ya Chadema ya mwaka 2025 haitakumbukwa kwa hotuba, nyimbo au sherehe. Itakumbukwa siku ambayo viongozi wa upinzani kama hawa walikamatwa nje ya kanisa. Kumbukumbu ya siku ilikatishwa na siku ambayo maswali kuhusu demokrasia na uhuru wa Tanzania yalizidi kuwa makali zaidi. Ni ukumbusho kwamba demokrasia hujaribiwa sio tu katika uchaguzi kuu bali katika maamuzi ya kila siku kuhusu mikusanyiko au makusanyiko na ukumbusho. Wakati wananchi wa Tanzania wakitafakari wakati au tukio hili, changamoto kwa serikali na upinzani itakuwa jinsi ya kujenga upya imani katika mfumo wa kisiasa. Haja ya mazungumzo, nafasi ya heshima katika wigo wa kisiasa haijawahi kuwa wazi zaidi. Matukio haya ya Mwanza, yawe yanaonekana kama ukandamizaji au kama sehemu ya tahadhari, sasa ni sehemu ya hadithi ya kidemokrasia ya Tanzania, na ni jinsi taifa litakavyoitikia kutafafanua sura yake inayofuata. Mtazamaji, wakati taifa likielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, umuhimu wa matukio kama haya hauwezi kupitiwa kupita kiasi. Uchaguzi si tu kuhusu kura zilizopigwa siku ya kupiga kura, ni takriban miezi na miaka inayoongoza hadi wakati huo, kuhusu ikiwa watendaji wa kisiasa wanahisi wamepata nafasi nzuri ya kupanga, kuzungumza na kuungana na watu. Ikiwa vyama vya upinzani vitaendelea kukabiliwa na vikwazo kama hivi, basi maswali yataendelea kuhusu kama uwanja ni sawa na kama matokeo ya uchaguzi yanaweza kubeba uhalali ambao demokrasia kweli inadai. Mtazamaji, na kuachia uwanja huo wa comment chini ya video hii unijuze maoni yako. Vilevile nibonyezee kiboksi hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazojiri na kutrend sasa hivi mitandaoni.